Au sio?
Yeah.
Uko zako kwenye TV sasa hivi umetulia, unaitazama show. Sisi tuko vizuri kabisa kuhakikisha kwamba tunakupa kile kitu ambacho unastahili kuweza kukipata wakati wote, ili pia kichwa chako pia kiweze kushiba taarifa mbalimbali pia za kiburudani, bila kusahau pia exclusive interview kutoka kwa wasanii wako pia ambao unakuwa unakubali kupitia hapa hapa Karata Mbili ndani ya Dodoma TV, si ndio eh?
Yeah.
Naitwa Benny Beti, niko na Rockstar nyuma ya kamera anaitwa Director Noah, lakini pia TX yupo, Uncle Side na Asia, si ndio eh?
Mm.
Dula yuko wapi? Ah, Dula kachimba.
Dula kachimba.
Tutakutana.
Eh.
Yeah, so hey, kabisa vurugu vurugu za hapa na pale ni so Asia na Snout wanasimamia mchongo mzima.
Dula kwepo utaona toka kuna fujo fujo hapa zinatokeaga. Unajua Dula yupo. Eh. Haya.
Tupo na IDDINATION Classic, au sio?
Yeah.
Mzee wa kula bata.
Mm.
Eh, anakula bata kaka, karibu sana.
Na asante asante.
Harakati inakuaje?
Ah, harakati fresh kabisa. Yeah.
You my boy.
Yes.
Mm. Sasa wangu mpendeza sana babu, sababu
Yeah.
Ah, fresh mwanangu.
ndio ambacho kilifanya uchelewe. Yaani unajua kilichotokea kwanza? Msanii kachelewa kuliko mtu ambaye kamleta. Yaani mwenyeji kachelewa kuliko mwenyeji.
Hey, bana. Ah, yeah.
Kuzingatia kodi nini sauti vyako mwanangu.
Eh, mwanangu kawaida tu.
Of course IDDINATION anapendeza sana, anajua kupendeza nini noma sana. Mpe dada mic. Yes, dada mambo mzima?
Poa, mzima.
Karibu sana.
Thank you.
Wanakuita nani?
Loveness.
Loveness.
Yes.
Ah, bana akina Loveness ni wengi kwenye Vixen.
Eh. Hadi ukipita kuja Loveness mwingine.
Hey.
Yeah.
Ah, umependeza, hongera sana.
Asante.
Amekuvalisha nani si?
Mambo ya iddination.
Nimevaa mwenyewe.
Mambo ya IDDINATION.
Ya iddination.
Wamekuja tofauti, Loveness kawaida, IDDINATION ndo.
Yeah. Karibu sana sister. Before kabla hatujaja hewani, utuambie kwamba kuna video nyingi umezifanya ndani ya muda wa mwaka mmoja, au sio eh? Nataka kujua video ya kwanza kuifanya ilikuwa ni ipi na wewe kuingia kwenye video vixen ilikuwaje?
Video yangu ya kwanza kuifanya nilifanya na mkaka anaitwa Chibu.
Mhm. Mm.
Nyimbo ilikuwa inaitwa Sio Poa.
Mm.
Yes.
Mwaka jana hiyo.
Mwaka jana.
Na so far kwa wewe ambavyo unaona game inaendaje yani ya video vixen yani una enjoy, unajua kuna ile unafanya kazi yani unafurahia unachokifanya.
Ni kweli napenda, yani ni kitu ambacho nakipenda. Yes.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hizo kazi ambazo umezifanya mpaka sasa hivi, nataka kujua umekutana na ugumu gani au umekutana na changamoto gani?
Changamoto zipo ila sio sana, ila zipo.
Zipo.
Kwa mfano mnashuti mpaka usiku, unachelewa kurudi nyumbani, mambo yanakuwa ni mengi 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 mengi.
Yeah.
Mm.
Unaishi na familia?
Naishi mwenyewe.
Au unaishi mwenyewe?
Ah, basi hapo unakuwa fresh hapo.
Unaishi wapi?
Kisasa
Ah, unaishi kisasa. So masuala ya kurudi usiku ni miongoni mwa kitu ambacho wewe ukipendai kabisa kwenye maisha yako.
sikipendi, lakini ikitokea kama unaenda kushuti na unarudi usiku, yani inakubidi ufanye hivyo kwa sababu si unajua tena mtu unakaa mbali, maybe mnaenda kushuti mbali hivyo.
Yeah.
Yeah, na sasa usiku mara nyingi inakuwa kwenye usafiri kwa kidogo ni
Changamoto usafiri.
Changamoto kidogo. Kazi gani ambayo ulifanya uweze kuisahau kutokana na changamoto zake ambazo mlikutana nazo katika hizo ambazo wewe umezifanya mpaka hivi sasa?
Kazi ambayo yani sitokuja kuisahau ni kazi moja hivi. Msanii amenitoka kidogo lakini sije kuisahau ile kazi.
Yeah. Changamoto zake zilikuwa ni zipi au ugumu wake ulikuwa ni upi?
Tulishuti yani kuanzia asubuhi mpaka usiku, nikarudi nyumbani saa 11 asubuhi.
asubuhi.
Kwa hiyo yani hivyo yani siwezi kuisahau.
Huwezi kuisahau hiyo. Ilikuwa ni mwaka huu, mwaka jana?
Mwaka jana mwezi wa 10.
Na location ilikuwa ni wapi? Mitaa gani hiyo?
Hapa hapa mjini yani.
Ni hapa hapa mjini.
Hapa hapa mjini.
Nini kisababisha mpaka mkachukua muda mrefu mkawa mnashuti kwa muda mrefu kiasi hicho? Yaani mpaka narudi nyumbani asubuhi tena.
Director alizingua.
Eh,
Director alizingua sana.
alikuwa daktari nani au
Mm-mm.
Mkumbuke jina.
Ila tu alizingua.
Alizingua.
Eh,
Alizingua tu. Yaani ukienda kwake unaambiwa katoka sasa hivi. Ukimpigia simu apokei, ukimpigia simu hapatikani. Yaani hivyo alizingua. Mpaka mtu unashikwa na hasira.
ulaka nini?
Abe?
Sasa ulaka nini? Maana ulaka ndio kwa kurusha watu.
Ah, anazingua fulani hivi.
Alizingua sana sana.
Yeah, so ili kukera kivyovyote vile kiasi kama pengine hadi kufikiria niachane na hii kazi nini?
Hapana, haikunikera kiivo ila nilikerekwa.
Mm.
Nyimbo inaitwa Story ya kwake Mr. Given. Yes, Mr. Given.
Ah, Mr. Given. Oh, nampata mchizi.
Kwa hiyo tulishuti mpaka asubuhi, kuanzia asubuhi mpaka
Sasa Mr. Given mimi si bado sijampata. Na wewe na Idi mmekutanaje na mlianza kufanya kazi lini ama ni kipindi hiki au ni mwanao yani shule kiskuli nini?
Mimi na IDDINATION nilikutana naye studio.
Ah.
Yeah, nilienda studio kwa ajili ya kuangalia hiyo ngoma ya story, nikamkuta.
Okay.
Yeye alivyoniona akasema natamani na nini na nini, tukaungana.
Studio kwake kule ama?
No, studio nyingine.
Ah.
Kwa hiyo tukaunganishana hivyo na director akahusika, basi tukafanya kazi namna hiyo.
Okay. Inakuwa ni ngumu kiasi gani au rahisi kiasi gani kwako kumkubali mtu ambaye anakuapproach baada ya kukutanishwa na kazi? Kwa mfano kama IDDINATION mlivyofanya kazi au kama studio ambavyo mmekuwa mkianza kufanya kazi. Ni ngumu kiasi gani au ni rahisi kiasi gani au kukubali?
Yaani sio ngumu sana kwa sababu unaelekezwa msanii ndo huyu hapa, ngoma yake hii hapa, unasikilizishwa. Baada ya hapo mnaelewana wewe na msanii.
Yeah.
Mnafanya kazi.
Imewahi tokea ukakataa kazi kwa sababu maybe ya maslahi, kwa maana kwamba unaona kabisa kuna kiasi kidogo sana cha pesa ambacho anataka kunilipa, au Loveness anafanya kazi tu kwa sababu ni kitu ambacho anakikubali, hata asipolipwa it's okay, mambo yanafanyika yani.
Nilishawahi kukataa, nakataa kazi, baadhi ya kazi kwa sababu kuna msanii mwingine anaweza akakuita. Sijui unaelewa eh? Kila kitu ukajigharamikia wewe, bado akakupa hela ndogo sana. Kwa hiyo unaweza ukakataa.
Yeah. So kumbe kuna kazi kibao tu ulishazikataa yani.
Nishakataa kazi nyingi.
Yeah, na huwa wana react vipi ikishatokea pengine umekataa kazi hiyo ambayo wewe kwako unaona kabisa maslahi hayatoshi? Wao wanachukuliaje? Wanakuchukuliaje?
Wanajisikia vibaya. Wanajisikia vibaya, mwisho wa siku watakwambia basi kama hii hivi tutafanya ngoma ijayo. Kwa hiyo hivyo.
Na baadaye wanakurudia tena kukucheka.
Baadaye anarudi tunafanya kazi, maisha mengine yanaendelea.
Oh yeah. Haya, bwana Amani IDDINATION aka mzee wa bata.
Yeah.
Yeah, noma sana. Hongera sana, video fulani hivi ya bata, video fulani hivi kali. Nimependa kile ambacho mmekifanya, mmejiacha sana na dada hapa. Oya. Ah, nyie watu wanakula bata.
Sasa mimi nataka msanii sasa hivi.
Kajiacha na mtoto nini? Nikasema umeyapata maisha kaka.
Kwanza mwaka pia na mimi ni kutoa ngoma pia.
Eh?
Na mpango kutoa ngoma mwaka huu.
Kausi. Alafu Loveness au Vixen. No, Director Noah yuko hapa nini atamaliza unyama hata au sio?
Director Noah yupo hapa.
Nataka uniambie kwanza bata ilikuwa nazungumzia hivyo hivyo bata kama bata au kuna kingine tofauti na vile ambavyo sisi tunaelewa na kile ambacho kinaonekana kwenye upande wa video?
Ukisema bata kama bata, yani bata kwanza ni nyimbo fulani ambayo bata, si unajua siku hizi vijana wanatumia kama starehe, yani kujiachia nini, weekend labda tunaenda kula bata.
Kujiacha.
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo kwamba mimi na mtoto mzuri labda hapa Loveness tunaenda tukale bata nini siku hiyo weekend, labda nimeshapata maokoto, basi twende naye tukale nini, tukale bata.
Kalbata.
Ilikuwa ina maana hiyo tu ya kwenda kufly labda na mtu wako. Yes.
Vingoma fulani hivi ya Disemba Disemba hivi nini, of course. Ndo tunakuwa ngoma zake kama hizo.
Yeah. Mwanangu Idi ujue kwa sema kipindi hiki au sio eh?
Yeah.
Maproducer wanazidi kuisha, yaani kwa maproducer wengi wanazidi kupiga chini michongo ya production na kila kitu. Lakini wewe ndo kwanza ndo hivyo kama unaenda kufungua studio nyingine yumo na vitu vingine.
Yeah.
Wewe kwako wewe kwenye upande wa production ikoje? Yaani kwa game unaionaje? Kwa sababu ni wengi ambao kama sio utakuta ameenda da, amerudi kaacha. Mwanae Sofia naye alienda wapi akaenda Moshi.
Sasa hivi yuko Moshi na anafanya gospel. Unampata Safai?
Yeah, nampata sana.
Ni mshikaji wako? Mnachati nini?
Kama kawaida na chat naye sana.
Shida inakuwa wapi mwanangu kwenye upande wa production kwa hapa town hapa?
Production shida yake inakuja, mfano ukiwa hauna vifaa unakuwa unaajiliwa. Unajua kuajiliwa kwa mtu inakuwa issue, inabidi utafute hela ya bosi alafu na wewe utafute ya kwako. Ndio maana unakuta maproducer wengi wanapiga chini, wanaacha hizo issue, au wanatoka mkoa mmoja anaenda anatafuta sehemu studio ambayo ina maslahi mazuri imlipe.
Anapiga chini.
Ila kimsingi kama akipata vifaa vyake mwenyewe kama anakomaa, sidhani kama ataacha kufanya production. Kwa sababu unakuta hela unayopata ni hela ya kwako moja na moja, sio tena ugawane na boss. Ndio maana kunakuwa kuna ugumu, wengi wana left.
Yeah. Inakuwa ni ngumu au sio?
Changamoto mwanangu ya kudili na mavixen wazuri kama kina Loveness waga iko wapi kwako? Shemeji nini waga na mind nini nawe unakuwa fresh tu.
Changamoto hamna. Kwanza kitu cha kwanza mimi
Vijana.
Hello we. Toka lini uko single kaka?
Mimi nipo single. Hivyo vitu vingine vya mara moja moja tunakuwaga vipo. Ila lakini ile kusema
One night stand au sio? Hizo ni kawaida zipo.
kawaida, ukiwa mtoto wa kiume lazima hizo. Ila kwa hiyo kuwa na mtu official ambaye unasema huyu tayari tunajenga naye maisha, bado haijawa.
Oh yeah.
Yes.
Kwa changamoto kwa iko wapi wewe kudeal na mavixen na
Changamoto kwa sababu mimi sio tu najifanyiaga video mwenyewe, kwa sababu mimi ni producer, nimesimamia video kama mbili. Kuna mtu alikuja studio nikamfanyia kazi, akasema nimtafutie mtu wa kufanya video, tukafanya naye. Changamoto ipo kwa video vixen. Nakumbuka mara ya kwanza mimi nimemtafutia mtu kwenda kufanya video, tumemtafuta vixen mmoja, tumewasiliana hadi dakika ya mwisho tupo kwenye Edo Square na director Edo.
Yeah.
Edo anampigia simu yule dada akakataa kuja. Ikabidi tumtafute mtu mwingine. Na Edo kumpigia yule mtu mwingine kaja chap. Amekuja chap, ila sasa changamoto ikaja hana nguo. Ikawa nguo za kuvaa, yani kwenda kukodi, Edo anataka tupige chap chap. Kwa kilichofanya hizo ni changamoto. Edo yeye anataka tumalize video chap chap. Ikabidi tushoot hivyo. Nakumbuka ilikuwa video ya dogo mmoja anaitwa Mwacha.
Mwacha flavor.
Tukapigaga hivyo hivyo basi, nguo tukajichanga, nguo zangu nyingine nikampa akavaa, tukamaliza. Kwa hiyo changamoto ni nyingi kweli. Wanawaga kuna muda inafika na wenyewe waga wanaangalia, waga wanachagua, si unajua kuna nyimbo fulani, si fulani, huyu siwezi kufanya video yake.
Oh. Haya, sawa. So huyo ni IDDINATION au sio? Tunapiga naye story hapa. Sawa, no, tunakuelewa kaka, na time nayo inazidi kusepa na vitu kama hivyo. So tuanze tukaicheki bata, alafu sisi tutarudi hapa tunakuja kumalizana na IDDINATION pamoja na Loveness. So bata hiyo hapa ambayo sasa hivi tunaenda kuitazama kupitia Dodoma TV. Tukale bata kidogo, alafu tutarudi hapa hapa.
Hey, IDDINATION Classic. Vaa miwani na heleni utanogesha, ajuu chini white kara utatisha, atuwe sale sale tukametisha, njo tutoke mimi nawe, kala yako nechulai, wendo wangu pisikali, utumiagi kemikali, hata mama mekubali. Ukisakata abam bam, vile napata utam tam. Ukisakata abam bam, vile napata utam tam. Na mwendo wako wa maringo, ukitembea sutawaumiza roho. Kwanza upo simple, umenipenda mi mwenyewe visho. Tukarebata, Asi unajua nakupenda, usiniache niende mwenyewe, tukaenjoy mimi nawe. Asi unajua nakupenda, usiniache niende mwenyewe, tukaenjoy mimi nawe. Oh, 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 oh. Baby, vaa upendeze, mwenzako mimi nataka nitoke nawe, malashi yakoleze, tukaenjoy mie nawe. Vile napenda milima ya Kitonga, embe dodo, wendo nafunza kitani mini vimbe niwe nanyo.
Limeliwa bata, bata.
Yeah. Napenda ambavyo the way Loveness amevaa kwenye video, yani kwamba ni ameonyesha ule uwezo wake wa kupendeza, au sio eh?
Afu yes, uwezo wa kutawala, lakini kingine pia ametawala.
Wa fashion na pia na kujiachia.
Yuko flexible, au sio? Ananyumbulika, anajiachia vitu ambavyo mimi ndo navipenda jamani.
Vitu ambavyo unapenda wewe sasa hivi. Vitu vya Mloganzila.
Vitu vya anko hivyo. Smart. Watu wakinyumbulika kama hivi, ilipo gumu gani kunyumbulika kama hivi kwenye video zingine?
Kunyumbulika.
Unajua moja kati ya kitu ambacho ni kizuri kwenye video, kwa mfano tunakutana na baadhi ya video pia ambazo watu wanakuwa wanapata tabu kinoma, yani unakuta anafanya video afa anaogopa kinoma, yani kama anaogopa ogopa fulani hivi, then unakuta video mbovu, haieleweki. Ni experience yako pengine ndio imesababisha imekuwa hivyo.
Ni kwa sababu kazi ninayoipenda, kwa hiyo najitahidi kufanya kitu ambacho napenda.
Oh yeah. Mo alimuuliza IDDNATION pia anapata tabu gani kudili na warembo kama nyinyi. Sasa na wewe pia nataka unijibu kwamba unakutana na ugumu gani kwako au inakuwa changamoto kiasi gani watu kukuhitaji kuwa kwenye mahusiano ambao unakuwa unafanya nao kazi ya sasa, wasanii, directors ambao wako single kina IDDNATION.
Sasa wasanii wakina Idi ambao wako single na akina Noah.
Yaani ugumu upo, unaweza ukaambiwa kwamba inatakiwa umuhagi, alafu unakuta mtu hauko naye kwenye mahusiano. Lakini kwa sababu ni kitu ambacho unakuwa unakipenda, lazima ukifanye kwa sababu unakipenda. Na utafanya kwa asilimia fulani hivi kwa sababu unapenda.
Haijawahi kukuletea picha tofauti kabisa baada ya kumhug? What is next?
Sijawahi kupata picha tofauti.
Yaani kama mkatamani labda kuingia kwenye mahusiano baada ya hapo, kama kutamania kuvutiana ile kwamba
Sijawahi. Sijawahi kwa kweli.
Umewahi date na msanii au mtu yeyote ambaye yupo kwenye sanaa au ambaye ulikutana naye kwenye sanaa?
Ndio.
Okay. Na mtu ndo ambaye uko naye kwenye mahusiano mpaka sasa hivi?
Hapana.
Okay. Ilitokea break up.
Insta unatumia nani dadangu chap chap hapo?
Mimi Lovena story.
Lovina Story.
Lovena.
Kodi nimetoa kwa wanangu.
Umedisclose au?
Kwa sasa kina Beni mnatukazia au na. Hii ni mwanangu, kwa tukitaka kucheck video baadaye utaipata wapi? YouTube, Insta, jina gani unatumika mwanangu kule?
Natumia YouTube kama IDDNATION Classic, pia Facebook na page yangu natumia kama IDDNATION, Instagram hivyo hivyo IDDNATION, popote yani, sijui Boomplay, Spotify, sijui wapi, popote natumia IDDNATION.
IDDNATION.
Okay. So, labda cha kumalizia cha mwisho kwa yule ambaye anakutazama sasa hivi unamwambia nini?
Anyway.
Kama yani nawapenda.
Yeah.
Kama kuna mtu ambaye anahitaji kufanya kazi na mimi, niko tayari.
Akucheki tu Instagram yako nini?
Check Instagram,
Yeah.
Chapo.
napatikana.
Labda.
Namba ya simu hatutatoa, tunaomba mtusamee kwa hilo. Namba ya simu haitatoka jamani. No, ulikuwa unasubiri.
Eti casting.
Kasi. So ikitokea mtu anahitaji kukuweka pia kwenye movie, no, ana movie ambayo anatarajia kuianza hivi karibuni, akitaka uigize pia, are you ready?
Pia mimi ni mwigizaji mmoja sana.
Unaigiza?
Yeah.
Limeisha hilo.
Eti imeisha.
Limeisha hilo.
Sisi tukutane kesho kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Ilikuwa ni kwa na Beni hapa, lakini IDDNATION na Lapo walikuwa wamekuja kutupa hai, lakini shout out kwa kwamba mcheck show kuanzia tumeanza mpaka sasa tunamaliza. Kwa hiyo shout out kwa Asia, shout out kwa Anko ambao wao wanasema kwamba muda umekata, walikuja na kitaa chao fulani hivi ambacho kama pia yusho. Kwa hiyo sisi hapa tuseme asante kwa kucheki, au sio? Instagram kwa Dodoma TV, tuangalie, tuandikie chochote pale ambacho kutuambia. Kama kuna video, kama una ngoma unataka kuicheck baadaye pia tuambie hapo. Lakini Rockstar DJ Moz Instagram, lakini mwanangu Benibeti, Benibeti 1 pale Instagram.
Yes.